TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam.
قال الشيخ إبراهيم جمعان الرحيلي حفظه الله: المبحث الرابع: معتقد أهل السنة في مرتكب الكبيرة.
Naam. Naam, tunasoma kidogo kwa sababu tuna uhakika kwamba wengi mnajua itikadi ya ahli sunna kunako Muislamu atakayekufa yuko na madhambi makubwa na hakutubu. Wa man hum ahlu sunna? Ahlu shay akhassu bihi. Katika lugha ya Kiarabu ukisema ahlu shay, watu wa kitu, kwa lugha nyingine ni wenye nacho. Kwa hiyo ukisema ahlu sunna manake ni watu wa sunna wanaoshikamana na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakiwa pamoja, kwa sababu dini imetuamrisha wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ni amri ya Allah, shikamaneni nyote kunako dini yake Allah, kunako sheria yake Allah, wala msitofautiane. Naam.
أولا، تعريف الكبيرة عندهم.
Naam. Naam.
اختلف العلماء في حد الكبيرة وتمييزها من الصغيرة.
Naam. Wanachuoni katika Ahlusunnati wal Jamaa kunako swala la al-kabir, dhambi kubwa ni ya wapi? Maana tumesoma na tumefunzwa kwamba dhambi haziko sawa. Maana kuna watu mjini anakuambia kosa ni kosa tu, ukimkosea Mungu ni kosa tu, dhambi ni hapana. Dhambi haziko sawa, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Kwa hiyo hii dhambi kubwa iko aje na dhambi ndogo iko aje? Ikhtalafa alulama, wanazuoni wetu wa sunnah wal jamaa wametofautiana kunako taarifa, ijtihadi minhum, katika kujitahidi kati yao. Naam.
فعن ابن عباس رضي الله عنهما: كل شيء نهى الله عنه فهو كبيرة.
Naam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, yeye alienda mbali akasema kullu shay'in naha Allahu anhu, kila kitu ambacho Mungu alikataza kwamba msikifanye ni kikubwa, yani dhambi hiyo ni kubwa. Kila katazo lolote Mungu alikataza, wewe ukifanya maana ni kosa iliyokuwa kubwa. Naam.
وأنكر بعض أهل العلم ثبوته عن ابن عباس، وزعم القاضي عياض أنه مذهب المحققين من العلماء.
Naam, hiyo kauli baadhi ya maulama wanakataa kwamba sio kauli ya Ibn Abbas. Sema sio kauli ya Abdullah ibn Abbas kwa sababu kwenye masuala hayo ya al-kabira ni nini, iko kauli mashuhuri ambayo inajulikana imepokelewa kwa Abdullah ibn Abbas. Ama ya kusema kwamba kila alichokataza Mungu ni kikubwa ni Ibn Abbas, sio kauli yake. Baadhi ya wanachuoni wamepinga, na Al-Qadhi Iyadh yeye anasema kwamba hiyo ni kauli ya wale ambao walisoma vitabu vya Abdullah ibn Abbas au kauli za Ibn Abbas wakazifanyia tahqiqi katika kuziandika, ndio walisema kauli hiyo. Naam.
وذهب جماهير العلماء من السلف والخلف إلى التفريق بين الكبائر والصغائر.
Naam, bila shaka walitekeleza hayo, Mungu awaridhie, walifanya kazi iliyokuwa kubwa, mashekhe waliotangulia na hata wenyewe wako al-ulama al-muasirun, mashekhe ambao wa zama hizi na wao bado wanaandika kwenye vitabu vyao kuonyesha kwamba iko tofauti kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo. Naam.
قال النووي رحمه الله: وقد تظاهروا على ذلك دلائل من الكتاب والسنة.
Naam. Bila shaka ndani ya sunna vimo na ndani ya Qur'ani imo. Ndani ya Qur'ani ziko aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja na zinaonesha kuwa hii ni dhambi kubwa, hii ni dhambi ndogo. Au ziko aya Mwenyezi Mungu ametofautisha kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo. Nani ambaye atatupa aya ndani ya Qur'an? Alafu nimpe bashisha mushafu. Aya ambayo inakuja kutofautisha baina al-kabairi was-saghair, kwamba madhambi yako aina mbili, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Naam.
Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha.
Illa lamam, sura gani?
Tazama juu wahi uje. Labda Jibril atateremka. Sura gani?
Sikumbuki, lakini ni sura ya juzu la tano, sio Suratul Najm ile la tano, lakini sikumbuki.
Trishe kwanza huko pembeni pembeni huko. Basi chukua. Ni suratu An-Najm. Suratu An-Najm. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani atatupa aya nyingine? Maana sio moja, ziko nyingi. Ambayo Allah anaonyesha kwamba madhambi yako makubwa na yako madogo. Hakuna zawadi nzuri kama musafu. Hasa huyu kwa wale wenye kuhifadhi, bado Mungu aliwajalia wajala nyama nyingi, macho yao bado ni mazima. Maana nyama zinaharibu macho. Naam. Soma kwa sauti. Kul in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum, huko mwisho ndo nataka huko. Naam, wa nudkhilkum mudkhalan karib. Sura gani? Naam, Suratul Nisa. Sura ya kina mama. Baba, ndani ya Qur'ani hakuna suratul rijal. Hakuna sura ya wanamume, lakini iko suratul Nisa. Kuna hikma ndani yake. Tukianza kufasiri hapa tutatoka hapa. Kwa nini pako sura ya kina mama hakuna sura ya wanamume? Hamna, mafi suratul rijal. Hakuna. Naona kijana anatoa macho, ushaiona. Hakuna, lakini iko sura ya wanawake. Naam. Alhamdulillah. Ikra ya rajul.
واستعمال سلف الأمة اختلفوها.
Naam. Ikra.
وقد اختلف العلماء في ضابط مميز للكبائر عن الصغائر على أقوال كثيرة أشهرها
Ashharuha. Hapo sasa. Dhabit. Tuchukulie kitu gani kwamba hiki ndo kinakuja kutuweka wazi kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo? Kitu gani? Maulama wakhtilafiana, kunako maneno mengi, kila mmoja akaleta ya kwake, lakini tutawaelekeza wanafunzi wetu na Waislamu kwa ujumla ya wapi tuchukue. Naam.
أن الكبائر كل ذنب ختمه الله بنار أو غضب، كل ذنب
Kullu dhanbin. Naam, khatamahu Allah.
ختمه الله بنار
Naam, kwamba dhambi kubwa al-kabair ni kila dhambi yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba mwisho wake, yani atakayetekeleza huko hiyo dhambi mwisho wake ni kwamba ataingia motoni,
أو غضب
au Mwenyezi Mungu atamchukia,
أو لعنة
au Mwenyezi Mungu atamlani, au Allah atamwadhibu.
أو عذاب.
Vingapi hivyo? Vine. Yani hata mwenye kusoma macho yao ni vizuri. Kila dhambi, kila kosa ukisoma ndani ya Qur'ani ukasikia Mungu amesema atakayefanya hicho motoni, atakayefanya hicho ntamlani, atakayefanya hicho ntamchukia, atakayefanya hicho ntamwadhibu adhabu kali. Mmoja mwa hicho Mungu akitaja ni dhambi kubwa, na hiyo ni kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nani atatupa aya ambayo imekusanya vyote yote? Naam.
ومن قتل مؤمنا متعمدا، ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدين فيها
Waman yaqtul khalidan fiha.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Naam, naam, jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala, sura gani? Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema waman yaqtulu mu'minan muta'ammida, yoyote atakayemuua Muislamu kwa kusudi, fajazauhu jahannam, huyo aliyomuua Muislamu kwa kusudi mafikio yake huyo motoni. Fajazauhu jahannam khalidan fiha, tena humo motoni ataishi hemo milele. Wa ghadhiba Allahu alai, na Mungu atamchukia muda wote yuko duniani. Walaanahu, na Mungu atamlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Kama mkhuba, adhabu ngapi? Tano. Ndio maana ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, isikutokei katika maisha yako hata ukakosewa aje, isikutokei ukamwaga damu ya Muislamu.
Isiku, yani la kadar Allah, hata ikitokea ukamfuma kwa mke wako, usimuui, usimuui, mwache kaka, jende zako toka wewe. Mnabisha au mnaguna? Usimuui Muislamu. Muislamu hauawi isipokuwa akifanya moja makosa matatu, na iwe ni kwenye nchi inaongozwa kidini, ndio atauawa. Mtume amesema la yajuzu iraqatu dami mri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir illa bi ihda thalath, haijuzu kumwaga damu ya Muislamu anayemwamini Mungu na siku ya mwisho isipokuwa akifanya moja makosa matatu. Athayibu zani, mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, mke au mume, akazini. Tena ili auawe ni lazima patokee kimoja mbitu hivyo biwili, ima yeye mwenyewe aliozini aje akubali peke yake, mimi nimezini, yani mwenyewe atoe ushahidi yeye mwenyewe, mimi nimezini, nisimamisheni huku. Au ni mwanamke, mimi nimeziniwa, nisimamisheni huku, kama alivyokuja yule mama kwa Mtume, nadhani kisa mnaikumbuka. Naam. Au aonwe na wana, hapa paingi mwanamke, aonwe na wanaume wane tena wenye sifa ya uadilifu, asiwe hata mmoja ambaye anajulikana ni muongo muongo. Wote wao waadilifu, na wote kila mmoja akiulizwa aeleze kwa mwelezo ambaye na mwingine ataeleza. Na toka siku hii aya iliteremka haijatokeaga wanne waione hiyo hali. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani? Wanasema kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin, Mungu ana huruma uliovuka mipaka. Pamoja na kuwa hicho kitendo ni kichafu, ni kibaya, umemwasi Mungu na Mungu hapendi, lakini kwa huruma wake uliopindukia bado anafanya nini? Anakustiri, anaweka kuyudi, anaweka vitu ambavyo vizingiti ili ulupone tu. Na ndio maana akifumwa mtu hata akiwa na nguvu kama za John Cena, unaweza kuona Salendo anamshika hivi sikio, pita hapa, na anakatiza kabisa na kwenda, yaani nguvu zote za kuaga. Kwa hiyo hauawi. Sawa jamani, usisubutu ukamuua Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mazito. Kwa hiyo ni hayo maneno. Kila dhambi ambayo utasikia Mungu amesema ukitenda ukifa jikoni utaishi milele, Mungu atakuchukia na Mungu atakulani, au amekuandalia adhabu kali, au Mungu amesema khalidina fiha, yani jua hiyo ni dhambi kubwa. Fama duna dhalik, makosa mengine ambayo hapakutajwa chochote mwa hivyo ni katika dhambi ambazo ni ndogo ndogo, na Allah ameahidi, na aya ndio ametusomea kijana wetu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an, ikiwa kama mtajitenga mbali na madhambi makubwa tuliyokukatazeni, Mungu anasema nukaffir ankum sayiatikum, basi yale madogo madogo, kwa sababu ni lazima mtayafanya, Mungu anachukua dhamana kwamba nukaffir ankum, nitakusameheni. Na baada ya hapo anasema wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu ambazo zilizokuwa nzuri, na sehemu zinakusudia ni pepo yake Allah. Tunamwomba Mungu ajalie pepo ndio mafikio yetu. Tauliza baadaye. Naam, sio mumalize hapo.
وهو ما روي عن ابن عباس والحسن البصري.
Naam, hiyo ndiyo tafsiri aliyotoa Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba kabira, kila dhambi kubwa ni kila dhambi ma khatama Allah, ambayo Mungu alisema kwamba ukiitenda binari atakuingiza motoni na umo utaishi hemo milele, na Allah atakulani na Allah atakuchukia na Allah amekuandalia adhabu kali. Hiyo ndiyo mnatakiwa kila mtu aijue. Kesho tukiulizana pia kuna hako hilo swali, yule atakayejibu na dalili na yeye atapewa pia zawadi yake ambayo itakayokuwa ipo. Na pia na ndio kauli alisimamia pia Al-Hasan Al-Basri, mmoja miongoni mwa vigogo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa katika masalafu as-salih waliotangulia. Allah, tunakuomba utuzidishie elimu na utujaze imani na utujalie utupe mwisho uliokuwa mwema inshallah. Acha tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Kisha kesho tutaendelea hapo ambapo tuko tumefikia.